Zao la miraa si mmea mpya hasa kwa mamilioni ya waraibu wake, wengi wakijua njia ya kipekee ya kufurahia uraibu wake ni kutafuna majani au matawi ya mmea huu ili kufurahia majimaji yake. Lakini subiri, kuna uvumbuzi mpya. Mtambo huu ni sawia na mitambo tunayoona katika mikahawa inayouza vinywaji kama chai, kahawa na maji matamu. Lakini sasa mtambo wenyewe umepata kazi tofauti, ile ambayo wavumbuzi watatu kutoka eneo la Meru wanaita maua miraa tea au kapushino ya miraa. Zao la miraa linapovunwa linapelekwa kwenye kiwanda kukaushwa kabla kusagwasagwa kupata unga ambao unatiwa kwenye kifurushi kidogo kama tu majani chai. Ni kifurushi hiki kidogo kinachotumiwa namna alivyoelezea George Mbugua, mmoja wa wavumbuzi wa mbinu hii ya kutumia miraa.
Yenyewe kwanza ya kwa maji, kazi yake sana ni kuchemsha maji. Maji yakiwa moto, yakiwa steam, maji yatapitishwa juu ya sachet na chini yake maji itatoka ikiwa sasa chai ya miraa. Ya kwanza tutatengeneza na cinnamon, sijui itwaje na Kiswahili. Naweka cinnamon kidogo juu ya sachet, alafu naye naingiza sachet kwa machine. Once iko ndani, tunaifinyia yani ikazwe, ndo maji yasimwagike yakifinywa. Mashini tena unaiasha, inaanza kutoa polepole tu, steam inapita ndani, inapitia kwenye tea bag na kwenye flavor, inatoka ikiwa sasa chai ya miraa.
Kila glasi ikiuzwa kwa shilingi 100. George anasema baadhi ya manufaa ya mbinu hii ni kuzuia kubadilika rangi ya meno na pia kutotumia muda mwingi kutafuna majani au matawi yake, namna walivyozoea wengi wanaotumia wakati mwingi na kulazimika kujitenga mbali na familia zao.
Kwa mara nyingi kuna wengi wanaona hii mambo ya kukula miraa inaleta takataka nyingi ya miraa, inaharibu meno, iko na madhara kadhaa ambayo watu wanaogopa kuhusiana nayo, hata vile yaonja. Sasa lakini ukitengeneza kama chai itakuwa rahisi sasa kuondokea hayo mambo.
Je, uvumbuzi huu umepokelewa vipi na baadhi ya wafanyabiashara na waraibu wa miraa hapa Nairobi? Tulizuru mtaa wa Eastleigh.
Haiwezi bamba juu mpaka aje ile matawi moja moja ndio taksini inaleta show.
Mambo ya kusema ati tuanze kukunywa mogoka, enyewe mogoka haiwezi kunyika. Juu enyewe mimi nikikaa bezi na raya yangu tukishikisha mogoka, inatuonesha kwanza tuna meditate vitu unacheki. Lakini kama ni pombe unachapa unachapa unaenda wapi? Alafu hii na lakini ya ulevi ati yo ina ile ulevi ama nini, inatuonesha tuna meditate, unacheki? Inatuonesha mbele. Unacheki?
Na vile siku hizi uchumi kwanza majuisi ni ya matajiri. Hii moka ni ya maskini, ukiwa na 20 unaweza afford. Lakini ukiwa na juisi huwezi pata ya 20. Sasa itabidi watu wengi wakose kukula hiyo kitu sababu hawata afford hiyo pesa, itakuwa ya matajiri peke yake.
Na je, si inasaidia kuzuia meno kubadilisha rangi?
Hii sasa hii meno ina change color bado ni swag juu mpaka aje. Si hata buza watu wanakunywanga na inachangisha meno. Kwanza inakaa makaa. Unaona hata kuna maji zingine ukikunywa zinaleta hadi sigara zinabadilisha meno.
Ile muda kina mama wengi wanalalamika kuhusu ile muda wa mabwana zao wanachukua kula miraa. Wengine unaona wanakula miraa siku 4 ama overnight, hauendi nyumbani. Sasa wakati unaenda nyumbani tayari umechoka, wanasema ni miraa imefanya uchoke, ulemewe ni maneno yako ya nyumbani, kumbe ni uchovu inakufanya uzuie.
Ni uvumbuzi ambao muungano wa wakuzaji miraa unawazia mno kwa sasa, iwapo kweli utanufaisha maelfu ya wakulima wa zao hili.
Hiyo itasaidia sana, sio njia mbaya, lakini tunataka ifanywe inawe bila kila mtu atafaidika naye, mkulima ataelewa nini inafanyika, mfanyabiashara ataelewa nini inafanyika, na sio itakuwa ni ya maana sana kwa pande hiyo. Kuna wengine hata nao wakisikia wale wanakula miraa wanasikia wanataka kufanya miraa kabisa, hawataki.
Jaribu niambie vile waisikia.
Ninapoagizia glasi yangu ya kinywaji cha miraa kuonja, najiuliza, je, ni chaguo bora kwa waraibu wengi au watabaki wakichagua mbinu waliozoea kutafuna? Unataka kuniambia naweza anza ku feel effect ya miraa?
Ya miraa, eh.
Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Wikendi.